Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuweka comment katika presentation yako, katika slide zako. Na hii itakusaidia sana. Kwa mfano, jalia muko na group ambayo mnahitaji kwenda kupresent kitu na mnaandaa presentation fulani kwa pamoja. Sasa mnaweza kuandaa presentation moja ambayo mtakuwa mnafanya vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu fulani ana uwezo wa kuweka kitu fulani, mfano kubadilisha maandishi, lakini mwingine hafahamu, ama kuweka rangi fulani, ama themes, kuweka themes fulani, lakini mwingine hafahamu. Naweza kutumia comment kuweza kudiscuss ndani ya hizo presentation yenu. Pengine mtu fulani nimefanya kitu fulani, unaweza kuweka comment wenzio wakaweza kuona. Hii comment ina faida nyingi sana. Wacha nikuoneshe namna gani ya kuweza kuweka hii comment, na wewe mwenyewe kichwani mwako itakwambia hii comment utakwenda kuitumia wapi. So moja kwa moja tayari nipo katika application yangu ya PowerPoint na nipo katika slide yangu ya kwanza kabisa. Njia ya kuweza kuweka comment, unakuja huku chini kabisa kuna sehemu imeandikwa comment, una uwezo wa kukliki hapa ukaletewa comment pane kama hii ikafunguka upande huu wa kulia mwa mkono wako, lakini pia una uwezo wa kufunga hapa ikawa imefunga kama hivyo. So kuna njia hii ya kukliki huku chini katika sehemu iliyoandikwa comment na ikafunguka kama hivi ambavyo umeona, lakini pia una uwezo wa kuja katika tab ya review ukaklik na ukaja katika hii section ya comments, na hapa ukaja kuklik katika hii new comment. Ukiklik hapa moja kwa moja itafunguka huku na itaenda kuji-add new comment na itakupa sehemu ya kuweza kuandika hiyo comment yako. Lakini pia katika slide yako kuna kitu ambacho kitaongezeka ambacho ni hichi kama unavyoona, na hii itaonyesha kuwa hiyo slide ama hiyo presentation imekusanya comment, na ukikliki hapa unafungua hii comments pane huku pembeni. Kwa mfano nikifunga hapa sasa hivi, umeona sasa hivi ipo comment, japo hatujaweka chochote ndani ya comment yetu, hatujaandika maelezo yote, lakini tayari tupo na comment, na kama hivi ambavyo unaona hii icon ama hii shape hapa juu. So nikiklik hapa inafungua ile comment pane, na hapa comment yetu ni hii, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo hapo unaweza kuandika tu ukamwambia pengine mtu fulani, pengine John, jaribu kubadili themes, okay, na kuweka themes nzuri, okay. Just ni simple comment tu ambayo umemwandikia John. So John, jaribu kubadili, I mean spelling, kubadili themes na kuweka themes nzuri. Then baada ya hapo utakuwa tayari umetengeneza hii comment na utafunga hapa na utamrushia mwenzio huyo John, akifungua yeye hii presentation katika application yake PowerPoint. Kama na yeye anafahamu hii features ya comment, ataona hapa kama kuna comment, ama unaweza kumwambia nimeweka comment katika hiyo presentation yetu, jaribu kusoma uangalie nilichokuwekea na uweze kurekebisha. Kwa atakliki hapa itafunguka katika comment pane na ataona hapa ujumbe kutoka kwako, John, jaribu kubadili themes na kuweka themes nzuri. So yeye atabadili, na baada ya hapo anaweza na yeye akareply comment yako akasema okay, imeisha hiyo. So akajibu kama hivyo, okay, imeisha hiyo. Then baada ya hapo akaweza kuweka hiyo themes mliokubaliana pengine, na akakurudishia tena wewe, na ukaweza kuona pia na wewe kwa kuklik hapa katika comment, ikafunguka comment pane na ukaona hapa. Na pia una uwezo wa kumwekea comment nyingine kama unahitaji kwa kuklik hapa katika new comment, uka insert comment mpya, ukaachana na hii ya kwanza na ukamwambia okay, tumemaliza kama hivyo, na ikawa tayari umeweza kuweka comment. Na hata ukishare tena katika groups ama nini, mtu yoyote atakayefungua ataona hizi kama unavyoona hapa sasa hivi kuna comment mbili, kuna hizi shapes mbili. So kuna hii ya kwanza ya juu ambayo alireply John, lakini pia kuna hii ya pili ambayo tumeingiza pia. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuadd comment. Kwa mfano na close hii comment pane. Kwa utakuja katika tab ya review, hapo utakuja katika comment section na utakuta hapa kuna delete, kuna preview, kuna next, kuna new comment, kuna show comment. Ukiclick show comment inafunguka hii comment pane na unaona zile comment zote ambazo zimo ndani ya hiyo presentation ambayo umeifungua, ambayo unafanya nayo kazi kama hivi ambavyo unaona. So hapo unaweza kuadd comment zaidi ya moja kama hivi ambavyo umeona tupo na comment mbili.
Na una uwezo wa kufuta hizi comment kwa kuclick hichi kialama cha wrong hapa katika kila comment na ukaweza kudelete hizo comment kama hivi ambavyo unaona. Lakini hii comment pengine utakuwa unajiuliza, je, nikiweza kufanya ile presentation yangu haya maelezo yatajitokeza? Hayatoweza kujitokeza. Kwa mfano, acha niweze kuclick katika slide show nikuoneshe. Click slide show kama hivi, na kama unavyoona slide yetu hii hapa, na hakuna comment ambayo inaonekana hapa. Maana yake comment itabaki kule katika editor yetu ya application yetu ya PowerPoint. So hapa uta click mfano swap present view. Okay, kama hivi ambavyo unaona haionekani. So hivyo. Kwa hiyo usijali kama utaweka comment zaidi ya 1, 2, 3 na kueleza maelezo tofauti tofauti, haitoweza kuonekana wakati unafanya presentation. Just hizi unaweza kuzitumia kama hivi mfano niliokuonyesha huu, lakini pia kuna matumizi mingi ambayo yatahitaji kuweza kutumia comment. Na kipengele hichi ama features hii ya comment watu wengi wamekuwa hawakifahamu, lakini kwa vile ndio unajifunza katika YouTube channel yangu, kama unavyojua sibakishi kitu, tutakuwa tukijifunza vitu vyote hivyo hadi kuweza kumaster hizi application. Na tumeanza na hii PowerPoint, tukitoka hii nadhani tutakuja kama sio Microsoft Excel basi tutaingia katika Microsoft Word na kuanza mwanzo kabisa hatua kwa hatua hadi kuweza kuimaster nayo. So asante sana. Kama una maoni yoyote, kuna sehemu ambayo nimekuzonga kidogo ama hujanifahamu vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, na nadhani like video hii na tukutane katika video ijayo. Sina la zaidi, just tuishie hapa katika kipengele hichi cha comment. Fanyia mazoezi na utaona the way comment ilivyo na raha kuweza kutumia na ilivyo na msaada mkubwa katika uandaaji wetu wa presentation kama hivi ambavyo nimekuonyesha. So asante sana, tukutane katika video ijayo.